Na kuinua mchana wa leo, wewe ni Mungu. Pokea sifa, pokea utukufu, maana unastahili. Baba, tunakushukuru maana tumeona ukuu wako, tumeona kazi yako katika madhabahu hii, tunasema wewe ni Mungu. Asante maana umeachilia neema, tunasema wewe ni Mungu. Umeachilia nguvu zako ndani ya hema hili, tunasema wewe ni Mungu. Tumeona moto wako katika madhabahu haya, tunasema uhimidiwe. Asante Masihi, maana umeinua waliokuwa chini, tunasema wewe ni Mungu. Umebariki watu wako, tunasema wewe ni mtakatifu. Umeachilia utakaso ndani ya watu wako, tunasema wewe ni Ebeneza. Tuseme nini mbele zako Masihi? Bali tunakushukuru, tunakuinua tukisema wewe ni Mungu. Tazama mtumishi anasimama ni kwa ajili ya watu wako. Baba, najua yeye ni chombo tu, bali wewe ndio Mungu unayetenda. Achilia neno lako ndani mwa kinywa chake, wewe ni Mungu. Anaposimama mtumikie kama chombo. Achilia nguvu zako, moto wako juu yake, maana wewe ni Mungu. Neno litakalotoka katika kinywa chake likawe uponyaji ndani ya watu wako, likaponya waliogonjwa, waliofungwa, wakaweza kufunguliwa kwa damu na moto wa Yesu Kristo. Tunatakasa hili hema kwa damu yako na nguvu zako Masihi. Tunateka nyara anga za mahali hapa za kufanya kuleta confusion ndani ya madhabahu, kuleta usingizi ndani ya madhabahu, kufanya watu wasisikie neno lako. Tunaharibu ule ufalme katika jina la Yesu Kristo. Anga zao zote tunaziangusha katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba utulivu wako, Roho wako, maana we ni Mungu. Roho wako anaponena, acha masi tukamsikize. Tupe masikio ya kiundani, maana we ni Mungu. Na hili neno likawa uponyaji katika mioyo yetu. Ni kwa Yesu nimeomba na kuamini. Nataka tukaribishe mtumishi katika madhabahu. Kwanza, jambo la kwanza, sisi huwa tunapatia watumishi sifa zaidi kuliko Kristo. Nataka asubuhi ya leo ama mchana wa leo tumkaribishe, maana sio yeye atanena, bali tunajua ya kwamba Kristo ndiye anataka kunena ndani mwake. Kwa hivyo tunataka tukaribishe tu Kristo katika madhabahu achukue nafasi. Haya, shangwe na vikelekele kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu kani unamshangilia kwa njia hii? Kama ingekuwa tunaenda kupata mahali pale unga na pesa, ungeona vikelekele vya wamama. Lakini tunataka tukaribishe huyu Yesu, tumwambie tuko tayari, tumeanguka, tunanyenyekea, tunavunjika, maana unataka kunena pamoja nasi. Sifa na vikelekele kwa Yesu. Tunakaribisha mtumishi. Hebu vikelekele vya mtumishi. Tunafanya vile maana Yesu ni zaidi yetu. Mbarikiwe.
John chapter 1.
Yohana mlango wa kwanza.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
John chapter 1.
Yohana sura ya kwanza.
I will read from verse 29.
Taanzia pale mstari wa 29.
Today you want to go slowly.
Leo tunaenda polepole.
The last time message was, what do you have?
Wakati uliopita, Jumapili iliyopita, ujumbe ulikuwa je, una nini?
I can see you've begun to be good students.
Naona mmekuwa wanafunzi wazuri.
What do you have?
Je, una nini?
When you hold the word of God,
Unaposhikilia neno la Mungu,
it will surely perform a miracle for you.
lazima litakutendea muujiza.
So what do you have?
Je, una nini?
You have faith.
Je, una imani?
Let's go together if you have faith.
Twende pamoja kama una imani.
And the topic of the word today, last Sunday was what do you have?
Na mada ya leo ya neno ni, Jumapili iliyopita ilikuwa je, una nini?
And today is come and see.
Leo ni njoo uone.
Hallelujah.
Haleluya.
Come and see.
Njoo uone.
What are you coming to see?
Je, umekuja kuona nini?
There's a brother here.
Kuna ndugu hapa.
He was brought by the brother.
Yeye aliletwa pia na ndugu.
He was invited to our church.
Alikaribishwa hapa katika kanisa hili.
Come and see.
Njoo uone.
What have you seen?
Je, umeona nini?
I spoke to a brother that Sunday,
Nilinena na ndugu Jumapili iliyopita.
and he told me it has been almost a year.
Akaniambia kuwa umekuwa mwaka mmoja.
He is not going to work.
Yeye haendi kazini.
Since he got an accident,
Vile alipopata ajali,
things has not been the same.
mambo hayajakuwa sawa tena.
He has been indoor,
Yeye amekuwa tu pale nyumbani.
no job, no salary.
Hakuna kazi, hakuna mshahara.
But surprising, they left the key cards to him
Lakini cha kushangaza, walimwachia kifunguo cha gari kwa mwaka mzima
for almost a year without asking, where is our car key?
bila kuuliza, je, ufunguo wa gari letu uko wapi?
But when he came on Sunday, I did not pray.
Lakini alipokuja Jumapili, mimi sikuomba.
I did not pray.
Mtumishi hakumuombea.
It is just the glory in the house.
Ni utukufu tu katika nyumba ya Bwana.
And when God is here, you see, the word of the Lord says that where there are gathered two or three in the name of the Lord,
Wakati Mungu yuko hapa, wacha nikwambie neno la Bwana linasema, walipo wawili watatu juu ya jina ya Bwana la Bwana, Mungu yuko pamoja na yuko mahali pale.
God is there. So I did not pray.
Mimi sikuomba.
It is the prayers of the saints,
Wacha nikwambie ni maombi ya waaminio, ambapo ni mafuta manukato mema.
the holy fragrance. Hallelujah. To perform a miracle for our brother.
Haleluya. Ambapo ulimtendea ndugu yetu muujiza.
You've heard him say
Umemsikia akisema
that he was called back to work.
yeye aliitwa pale kazini arejee.
After those years, he was called back to work on Monday.
Baada ya huo muda mrefu ameitwa arejee kazi.
Hallelujah.
Haleluya.
Have you already reported?
Je, umeshaenda pale ndugu?
Brother, have you already reported to work?
Je, umerejea kazini?
You've already reported. This is a miracle. It is God.
Ni Mungu.
When he was in the service Sunday,
Alipokuwa katika ibada Jumapili,
I didn't know that he has a problem.
mimi sikujua kuwa alikuwa na shida.
We did the service and then we finished the service.
Tulifanya ibada na ibada ikaisha.
And when people had gone home,
Na watu walipokuwa wameenda nyumbani,
brother just came to speak to me.
huyu ndugu akaja kuninenea, si hapa, pale nje,
Not here. He just spoke outside. And he was telling me what he went through.
na akaniambia kile alikipitia.
What I saw in the brother
Kile nilichokuona ndugu ndani ya ndugu,
is that he has a faith of a high level,
yeye ana imani ya kiwango cha juu.
but he had no people to direct him how to go.
Hakukuwa na watu kumwelekeza jinsi ya kuenenda.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You can be having faith, but if there is no someone to direct you,
Unaweza kuwa na imani, lakini iwapo hakutakuwa na mtu wa kuelekeza, imani haitakutendea kazi.
faith cannot work to you. Faith without action is dead.
Imani bila matendo imekufa.
Now the Bible tells us
Na hapa Biblia inatuambia
that when Jesus saw that man with the faith,
Yesu alipoona ule mtu kuwa ana imani,
he saw the man with the faith.
akaona ule mtu ana imani, Yesu akamwambia,
Then Jesus said, I have never seen such kind of faith.
sijaona mtu ama imani kama hii,
Indeed, he was blessed.
ambapo kwanza alifurahishwa zaidi.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, brother here,
Na sasa ndugu yetu hapa,
after all those months without job,
baada ya muda wote, muda mrefu bila kazi,
but we thank God because he just came on Sunday.
tunashukuru Mungu manake alikuja tu Jumapili,
And as you can see him now, he don't look like a visitor in this house.
na sasa unaweza mtazama hivi sasa, yeye haonekani kama mgeni katika nyumba hii.
He's walking here and there
Yeye anatembea hapa na pale kwa sababu tu ya furaha kile ambacho Mungu amemtendea.
because of the joy, what God has done for him. Truly, there is God in this place.
Kweli kuna Mungu mahali hapa.
There is God here.
Kuna Mungu mahali hapa.
There is God here.
Kuna Mungu mahali hapa.
So what do you have?
Na sasa je, una nini?
And today, come and see.
Na siku ya leo njoo na uone.
He was invited to come and see.
Alikaribishwa aje aone.
Because the one who invited believed that there is a miracle here.
Yeye aliyemkaribisha aliamini kuna muujiza hapa.
The way brother told me, he said that just come to our church.
Vile ndugu ametuambia, alimwambia njoo tu kanisani kwetu, mchungaji wangu atakapokuombea, wacha mkumkwambie mguu wako utapona.
When my pastor pray for you, your leg will be healed.
Come and see.
Njoo ujione.
Hallelujah. So our topic today is come and see.
Hallelujah. Mada yetu ya leo ni njoo uone.
Come and see.
Njoo uone.
Now we are going to read from the book of John chapter 1,
Naenda kusoma katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza kuanzia mstari wa 29.
verse 29. Also to our mother here.
Pia kwa mama zetu hapa.
Mama, where is that Mama Kisi?
Huyo mama yuko wapi?
Aye, njuga. Nju.
Njoo, njoo.
Njongo ani. Ambiolo mongina. Ngaki ogoigo. Omwana ngaki ale. Nare buya. Nyasaye narega. Nyasaye narega. Ngokorande ebintu, ngokorare ebintu biri bandu bakoigwa bagoteba mna waenda gose omoganga. Omoganga tai, omoganga ni Yesu. Omoganga ni Yesu. Sawa. And I want to pray for this mama.
Nataka nimwombee huyu mama.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Stand here.
Mama hapa.
They've started saying that she went for each witch doctor.
Wameanza kusema yeye alienda kwa mganga ama kwa mchawi.
There's no witch doctor.
Wacha nikwambie hakuna mchawi.
When you meet Jesus, everything will begin to change.
Unapokutana na Kristo, mambo yote yatabadilika.
When you encounter power of God, everything will begin to change.
Unapokutana na nguvu za Mungu, kila kitu kitabadilika.
She has just tested the power of God.
Yeye ameonja tu nguvu za Mungu.
Like that woman at the well.
Kama yule mwanamke Msamaria pale kisimani.
When she tested the power of Jesus, she ran home.
Alipoonja nguvu za Kristo, huyo mwanamke alikimbia nyumbani.
She ran to the village.
Alikimbia katika vijiji.
And she started calling villagers.
Na akaanza kuita wanakijiji.
Hey, villagers, come and see.
Nyinyi wanakijiji, njooni mjione.
Come and see.
Njooni mjione.
I've met someone who has told me my secrets.
Nimekutana na mtu ameniambia siri zangu.
What I do in secret, he has told me in public.
Kile natenda katika giza, yeye ameniambia katika wazi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mother, I want to ask God
Nataka nimuulize Mungu
now to change your outlook.
na abadilishe mtazamo wako.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I want to ask God to change your outlook.
Nataka nimuombe Mungu abadilishe mtazamo wako.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Praise God.
Bwana asifiwe.
The God that I worship,
Yule Mungu mimi namwabudu, Yesu ninayemtumikia, yeye ni Yesu anaishi na yeye yuko mahali hapa.
the Jesus that I serve, he's very much alive. And he's here. Because he said, where there are two or three in my name,
Amesema walipo wawili ama watatu kujua jina langu, mimi niko mahali pale.
I am there. So he's here.
Yeye yuko hapa.
And he says that call unto me and I will answer you.
Na anasema niite mimi nami nitakujibu.
I will show you the mighty things that you have never seen.
Nitakuonyesha mambo makuu wewe ambapo hujayaona.
Call unto me and I will answer you.
Niite mimi na mimi nitakujibu.
I will show you the mighty things that you have never seen.
Nitakuonyesha mambo makuu wewe hujayaona.
So the topic is, now come and see.
Mada ya leo ni sasa njoo uone.
Come and see what Jesus can do.
Njoo uone kile Yesu anaweza tenda.
Come and see what Jesus has done.
Njoo uone kile Yesu ametenda.
Come and see what Jesus is able to do.
Njoo uone kile Yesu anaweza kutenda.
Come and see that Jesus can do the undoable.
Njoo uone Yesu anaweza tenda kile kinachotendeka.
Come and see that Jesus can heal cancer.
Njoo uone Yesu anaweza ponya saratani.
Come and see that Jesus can give wombs.
Njoo uone Yesu anaweza ponya vidonda.
Hallelujah.
Hallelujah.
He can build homes.
Anaweza rejesha tumbo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Come and see that Jesus can heal the sick.
Njoo uone Yesu anaweza ponya magonjwa.
Come and see that Jesus can raise the dead.
Njoo uone Yesu anaweza kufufua wafu.
Come and see that Jesus can give you freedom.
Njoo uone Yesu anaweza kupatia uhuru.
Come and see that Jesus can build a new foundation in your life.
Njoo uone Yesu anaweza weka msingi mpya juu ya maisha yako.
Hallelujah.
Hallelujah.
Now my prayer to this mama is,
Sasa ombi langu kwa huyu mama ni hivi.
Susan, come. Susie. Susie. Where is Susan Kidei? Susan Kidei, come. Nikifikiri ulikonitoa na mahali umeniweka, nina neno moja tu la kusema kwako. Nikifikiri ulikonitoa na Kusema kwako asante, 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 nasema asante, mwambie asante. Oh, asante, asante, nasema asante. Oh, asante Yesu, asante Yesu, asante, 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 nasema asante. Mwambie asante. Oh, asante Yesu kwa yale umenitendea Bwana. Asante, nasema asante. Oh, asante. Asante Yesu. Oh, asante Yesu. Asante Bwana.
Nasema asante.
Maana wa kuabudiwa,
Jehova,
wa kuabudiwa,
Jehova,
wa kuabudiwa,
Jehova,
Mungu aishiye, wa kuabudiwa,
Jehova,
wa kuabudiwa, oh, wa kuabudiwa, Jehova Mungu aishi.
Jehova,
Oh, sina mwingine wa kuabudu
wa kuabudu
ila ni wewe, ila ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, sina mwingine wa kuabudu ila ni wewe, ni wewe Bwana. Mimi sina mwingine wa kuabudu ni wewe,
wa kuabudu,
ila ni Yesu wangu, ila ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, sina oh, wa kuabudu ni wewe, ila ni Yesu, na ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, sina mimi
na mwingine
wa kuabudu Yawe ila ni Yesu, ni wewe Bwana. Oh, mimi sina wa kuabudu
kuabudu
ila ni wewe.
ila ni wewe, ni wewe Bwana.
Heavenly Father, you are God. Father, we thank you for a start, for a new beginning in our life. So we love you, Lord, and we adore you, Lord. We lay our crowns before you. Sing, we love you, Lord. We love
You Lord,
we adore Beside you, Lord, none beside you, Lord. No other God but you. We lay our lives before your Baba, ninaomba ukabadilishe mtazamo wa mama huyu.
Your throne. Badilisha Yesu.
Kazi umeanzisha ndani yake ni kubwa ambaye haiwezi kupingwa na mwanadamu.
Ndio Yesu. Ndio Yesu.
Na amrisha kama kuna madhabahu inayeshuka ndani ya maisha yake kinyume cha maisha yake, you evil altar, I command you in the name of Jesus, lose your power. You have no power over her life.
In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu.
Come out of her life.
In the name of Jesus.
Holy Spirit of God, take control.
Yes, Jesus.
Binti wake anayemtaabisha, Baba, ninaomba simama na mama huyu.
Ndio Yesu.
Leta mwanzo mpya katika nyumba yake.
Kwa jina la Yesu.
Hiyo roho iliyoingia ndani ya huyu binti haina mamlaka.
Ndoa Yesu. In the name of Jesus.
Tunaing'oa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Baba ni asante.
Sante Yesu.
Baba ni asante.
Sante Yesu.
Unampa sura mpya.
Mpe Yesu.
Unampa mtazamo mpya.
Ndio Yesu.
Watakapomwangalia watakuona wewe ndani yake.
Ndio Yesu.
I bless you. I bless you. In Jesus' name.
Amen.
Sasa mami, mama, nataka sasa wakikuangalia, wakikutazama, angalia ule binti. Angalia huyu yuko hapa nyuma yako. Huyu binti. Umeona? Haya. Anasema hivi, wakikutazama tena, wakikuangalia tena, utakuwa unakaa kama hao mabinti.
Amen. In the name of Jesus. Amen.
Sawa sawa? Utakuwa unakaa kama hao. Sawa sawa? Amen. Na nimesema sasa unajua sometimes we need to ashame the devil. Si ndio? Wamama nitawaambia hata hizi vitambaa mtatoa. Wamama, kama Mungu amewainua, enda nunua ka wig, eh? Bandika. Mungu akikuruhusu. Kuna wale haruhusi na Mungu, lakini Mungu akikuruhusu, nunua ka wig, bandika. Unatembea ukifanya namna hivi. Eh? Supermodel. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa ninaambia huyu mama, haya mafuta, asubuhi tumesoma tukaambiwa kwamba mafuta atiririkao katika kichwa cha Haruni, kwenye ndevu yake na kwenye kanzu yake. Alafu Mungu anasema kwamba kisha ataamrisha baraka, baraka za umilele.
Kwa jina la Yesu.
Si Mungu akuamrishie baraka.
Amen.
Wale wanaokuangalia wanaona kwamba hakuna kitu kizuri kinatoka kwako.
Kwa jina la Yesu.
Nataka waanze kuona mambo yakibadilika. Hey, zila kata ya boskita mayabasi. Unajua saa hizi they are expecting nothing. Hata walipokuwa wanamwangalia wanasema huyu mama naye. Sasa mganga ambaye ulikutana naye ni Yesu, sio mganga wa kidunia. Lakini wakati unakutana na Yesu maisha yanabadilika. Wakati umepatana na Yesu maisha yamebadilika. Mwanamke Msamaria alipokutana na Yesu alibadilika maisha, akaenda kijijini akihubiri akisema njooni. You can never encounter Jesus and your life remain the same.
In the name of Jesus.
Your life must change in Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
A change must begin in Jesus' name.
In the name of Jesus.
Change must begin in Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
I can feel the anointing.
In the name of Jesus.
I can feel the presence.
Kwa jina la Yesu.
I can experience the power.
Kwa jina la Yesu.
I can feel the success is here.
Kwa jina la Yesu.
The power is here.
Kwa jina la Yesu.
The source is here.
Kwa jina la Yesu.
The healer is here.
Kwa jina la Yesu.
The blesser is here.
Kwa jina la Yesu.
The changer is here.
Kwa jina la Yesu.
Zokota ya deski labatai.
Kwa jina la Yesu.
Come, come, my brother, come, come, come. Hey, zalada boskita. Rabaka yandosa lia makai na labazai. Zekekia labaskita yandosa. Rabaka yandes kalima zaira.
Kwa jina la Yesu.
Ninatangaza ndani ya maisha yako, hivyo vidonda vikauke sasa.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Vidonda vikauke.
Kwa jina la Yesu.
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 Yale shetani alikutakia hayatatimia.
Kwa jina la Yesu.
Yale ibilisi alikupangia hayatatimia.
Kwa jina la Yesu.
Natangaza kwa jina la Yesu.
The name of Jesus. Jina la Yesu.
Anasema kwa mapigo yake tumepona.
Kwa jina la Yesu.
Kwa mapigo tumepona.
Kwa jina la Yesu.
Pona, pona, pona.
Jina la Yesu.
Pona, pona.
Kwa jina la Yesu.
Pona, pona.
Kwa jina la Yesu.
Vidonda vikauke.
Kwa jina la Yesu.
Vikauke.
Kwa jina la Yesu.
Vidonda vikauke.
Kwa jina la Yesu.
Ha, Mungu wetu huwa habahatishi.
Ndio Yesu.
Wakati yule mtu alikuja kwa Yesu akamwambia, sema neno tu, maana chini yangu kuna walinzi, maana mimi ni kiongozi lakini pia ninaongozwa.
Ndio Yesu.
Haistahili hata ufike nyumbani mwangu, lakini neno utakalozungumza. Akamwambia Yesu, sema neno tu, asema neno tu.
Jina la Yesu.
Kwa imani aliyokuwa nayo akasema, sema neno tu, asema neno tu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Nathaniel akauliza, je, kuna jambo zuri linaweza tokea kwake?
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Akaambiwa kama see, akaambiwa njoo uone.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
He has come here to see.
Kwa jina la Yesu.
Let him receive the miracle.
In the name of Jesus.
Zakandarubuskita ya dosa liabadaya. Maleke andos kalama yandos.
Kwa jina la Yesu.
Receive the miracle of healing.
In the name of Jesus.
Hiyo mguu ikauke kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninatangaza katika maisha yako, kansa haitakupata.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kansa haitakupata.
Kwa jina la Yesu.
Kupooza hakutakupata.
Kwa jina la Yesu.
Ninatangaza mwanzo mpya.
Kwa jina la Yesu.
Natangaza mwanzo mpya.
Kwa jina la Yesu.
Anza operation Jehova.
Kwa jina la Yesu.
Anza operation sasa.
Kwa jina la Yesu.
Anza operation.
Kwa jina la Yesu.
Jesus, anza operation.
Kwa jina la Yesu.
Na favor ya Bwana ikuandame maradufu.
Kwa jina la Yesu.
Brother, stand by faith.
In the name of Jesus.
Stand by faith.
Kwa jina la Yesu.
You are healed in Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
You are healed in Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
You are healed in Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Church, you are healed in Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
You are healed in Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Because there is power.
In the name of Jesus.
Because there is power.
Jina la Yesu.
Because there is God.
In the name of Jesus.
Because Jesus is here.
Kwa jina la Yesu.
You are healed in Jesus' name.
In the name of Jesus.
Can you lift up your hands? I want to command the power of our Lord to fall on you in the name of Jesus. Those who are sick to be healed now. Those who are sick to be healed now. Jesus, open your heavens, Lord, and release that anointing that you spoke in the morning. You spoke about the anointing in the morning. The anointing like that dwells on the Aaron, on his beard, Lord. Let it begin to flow. Zakoshkaya ndarabakete ya dosia. Zimaina lakotaina labakaya. I command the favor of the Holy Ghost, the power of the Holy Ghost to dwell on each and every one of us. Those who are sick, get healed now. Those who are sick, be healed now. Be healed now. Be healed now. Be set free now. Receive the power now. Be delivered now. Be delivered now. Can Somebody lift up your hand and say, I receive, I receive, I receive. I receive the supernatural gifts. Si urejeshewe viatu vilivyoibiwa.
Kwa jina la Yesu.
Rejeshewa kwa jina la Yesu. Hakuna mtu atachukua position yako. Hakuna mtu atanyakua position yako. Ninatangaza umeme wa Roho. Umeme wa Roho.
Jina la Yesu.
Umeme wa Roho.
Jina la Yesu.
Umeme wa Roho.
Jina la Yesu.
Pokea.
Jina la Yesu.
Pokea.
Kwa jina la Yesu.
Pokea umeme.
Jina la Yesu.
Hosakatabasa. Liko shayanda lebrazoko biada na mazai. In the name of Jesus. Pata mwanzo mpya kuanzia sasa hivi.
Kwa jina la Yesu.
Pata mwanzo mpya kuanzia sasa hivi.
Kwa jina la Yesu.
Maisha yako yaanze kuwa na mwelekeo.
Kwa jina la Yesu.
Maisha yako yaanze kuwa na udhamana.
Kwa jina la Yesu.
Heshima uliyopoteza irejee.
Kwa jina la Yesu.
Upendo uliopoteza urejee.
Kwa jina la Yesu.
Mali iliyopotea irejee.
Kwa jina la Yesu.
Rejea, rejea, rejea.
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 Kwa jina la Yesu.
Rejeshewa.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus. From the starting week, watu muanze kuona mabadiliko.
Wiki ijayo. In the name of Jesus.
From the starting week, may you begin to experience the change in your life.
Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus.
May you begin to experience change in your life.
Kwa jina la Yesu.
Mama, you are blessed in Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
You can have your seat.
Naweza keti.
Not everybody in the church. We are going to read the word of God.
Tunaenda kusoma neno la Mungu.
Because I know I will not do this at the end.
Ninajua sitakuwa hivi vile jilivyo tutakapomaliza.
I just want to speak with you calmly.
Nawe kwa upole tu.
Hallelujah. John chapter 1 verse 29.
Yohana sura ya kwanza mstari wa 29.
I want us to walk together
Nataka tutembee pamoja
in the Bible.
katika mtembeo wa Biblia.
And let us see what God has planned for us.
Wacha tuone kile Mungu ametupangia.
Verse 29, the Bible says, the next day John saw Jesus coming toward him and said, "Behold, the Lamb of God who takes away the sins of the world.
Mstari 29 unasema,
This is he of whom I said, after me comes a man who is preferred before me, for he was before me. I did not know him, but that he should be revealed to Israel. Therefore, I came baptizing with water." And John bore witness, saying, I saw the Spirit descending from heaven like a dove, and he remained upon him. I did not know him, but he who sent me to baptize with water said to me, upon whom you see the Spirit descending and remaining on him, this is he who baptizes with the Holy Spirit. And I have seen and testified that this is the Son of God.
nitasoma. Siku iliyofuata Yohana alimuona Yesu akimjia akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Huyu ndiye yule niliyewaambia kwamba mtu anakuja baada yangu ambaye ni mkuu kuniliko mimi, kwa kuwa alikuwepo kabla yangu. Mimi mwenyewe sikumfahamu, lakini sababu ya kuja nikibatiza kwa maji ni ili yeye apate kufunuliwa kwa Israeli. Kisha Yohana akatoa ushuhuda huu: nilimuona Roho akishuka kutoka mbinguni kama hua, akakaa juu yake. Mimi nisingemtambua, lakini yeye aliyenituma nibatize kwa maji alikuwa ameniambia, yule mtu utakayemuona Roho akimshukia na kukaa juu yake, huyo ndiye atakayebatiza kwa Roho Mtakatifu. Mimi mwenyewe nimeona jambo hili Na ninashuhudia kuwa huyu ndiye mwana wa Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Father, in the name of Jesus, I bless your word. Father, I decrease so that you may be increased. I lower myself for you to be raised in me. Take more of me and give me more of you. As I speak your word, I pray that your spirit may take over. Let the manifestation of your power fill this place. Father, we need the spirit of interpretation, and we also need the spirit of understanding. Bless the church because you are here. Thank you, everlasting Father, for you are going to minister to your people, for I'm just but a vessel. Blessed be the name of the Lord. In Jesus' mighty name we pray. Amen. You can sit.
Unaweza keti.
Hallelujah.
Hallelujah.
Now, the Bible speaks about John the Baptist.
Biblia inazungumzia Yohana Mbatizaji.
And it also speaks about Jesus.
Pia inanena kuhusu Yesu.
Jesus is the picture here.
Yesu ndiye taswira mahali hapa.
The Bible says in the next day,
Biblia inasema siku ifuatayo
John saw Jesus coming towards him
Yohana kaona Yesu akikuja mbele yake
and said, "Behold, the Lamb of God who takes away the sins of the world."
Tazama mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu.
First, John came to prepare the way for Jesus.
Yohana alikuja kuandaa njia kwa sababu ya Kristo.
He was not the Messiah,
Yeye hakuwa Mesia.
but he came to prepare the way.
Alikuja tu kuandaa njia ya Kristo.
When you go back there,
Unaporejea pale nyuma,
the Bible says that when they heard of John the Baptist, whatever he was doing,
waliposikia kile Yohana Mbatizaji alikuwa akifanya,
some people were sent to him.
watu wengine wakatumwa kwa Yohana.
I can say there were spies.
Naweza sema walikuwa ni wapelelezi.
They were sent to spy and find out who was the John the Baptist.
Walitumwa kupeleleza, je, Yohana Mbatizaji alikuwa ni nani?
When they asked John the Baptist some questions,
Walipouliza Yohana Mbatizaji maswali, je, wewe ndio Mesia?
"Are you the Messiah?" He said that, "No, I am not the Messiah."
Akawaambia, hapana, mimi siye Mesia.
"Are you Elijah?"
Je, wewe ni Eliya?
He said that, "No, I am not the Elijah."
Akasema, hapana, mimi si Eliya.
"Are you the prophet?"
Je, wewe ni yule nabii?
He said, "No, I am not the prophet."
Akasema, hapana, mimi si yule nabii.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
They were asking questions because of what he was doing.
Walikuwa wanauliza maswali kwa kile Yohana alikuwa akifanya.
He carried the power of God.
Yeye alikuwa na amebeba nguvu za Mungu.
Even though the Spirit of God had not yet come,
Ingawaje Roho wa Bwana hakuwa ameshuka,
but God sent him to prepare a way.
lakini Mungu alimtuma akaandae njia.
So he was walking under the power of God
Alikuwa anatembea chini ya nguvu za Mungu.
because the Bible says that he was able to see in the Spirit
Maana Biblia inasema alikuwa na uwezo kuona rohoni.
the Spirit of God descending like a dove.
Roho wa Bwana akishuka kama ua, alishuka juu ya Kristo.
He descended on Jesus. And John the Baptist was able to see.
Yohana Mbatizaji alikuwa na uwezo kuona na alikuwa na uwezo kugundua kuwa huyu mtu, huyu si mtu wa kawaida.
And he was able to realize that this man is not a normal person. And remember, before Jesus coming, John the Baptist prophesied.
Pia kumbuka, kabla ya Yesu kuja, Yohana Mbatizaji akatabiri,
And he says, "Someone is coming before after me
kuna mtu anakuja baada yangu
who carries all the power, who takes away the sins of the world."
ambapo anabeba nguvu zote, anayeondoa dhambi za ulimwengu,
There is none other than Jesus Christ.
si mwingine bali ni Yesu Kristo.
So John the Baptist knew when they were asking him some questions, he knew that he was not here on this world to stay.
Yohana Mbatizaji alijua walipokuwa wakimuuliza maswali, yeye hakukuwa hapa kwa muda wa kuishi hapa duniani.
But he came to prepare a way, preparing a way for the Messiah.
Alikuja tu kuandaa njia, kuandaa njia ya Mesia.
And when they continue asking him,
Walipoendelea kumuuliza Yohana maswali, wakamwambia Yohana, tuambie wewe ni nani?
"Then tell us, who are you? If you are not the Messiah, if you are not Elijah, if you are not the prophet, tell us, who are you?"
Kama wewe si Mesia, kama wewe si Eliya, wewe kama si yule nabii, tuambie wewe ni nani?
He gave them the answer.
Akawapatia majibu.
It is the voice of someone in the wilderness crying for people, prepare the way.
Kwani nini sauti iliyo nyikani? Sauti iliyo nyikani inalia watu wakaandae njia.
Because I came to prepare a way for the one who is coming up after me.
Kwa sababu nilikuja kuandaa njia kwa sababu ya yule anakuja nyuma yangu.
A voice of the one in the wilderness.
Kwa sababu sauti ya yule aliye nyikani.
He brought the gospel of repentance.
Alileta injili ya toba.
He shunned evil.
Yeye akakemea maovu, alikemea uovu.
He rebuked evil. And the Bible says that he rebuked the king for taking his brother's wife.
Na Biblia inasema alikemea mfalme kwa kuchukua mke wa ndugu yake akapeleka pale jela.
And he was taken into a prison. And the Bible says, because he was an obstacle, the daughter of Herodias danced.
Biblia inasema sababu alikuwa kizuizi, mtoto wa mfalme akacheza.
When she danced, she pleased the king.
Alipocheza akamfurahisha Herode, na mfalme akasema, umefurahisha moyo wangu, uliza chochote, hata kama ni nusu ya ufalme wangu, na wewe utapatiwa.
And the king said, you have pleased my heart. Can you ask anything? Even if it's the half of my kingdom, it shall be given to you. And the daughter of Herodias ran to her mother.
Na ule mtoto akapewa jibu, akakimbia kwa mama yake,
She ran to her mother. And she gave the mother the information.
akapatia mama yake ujumbe.
And because the mother knew that John was the obstacle, and then she told the daughter, go and tell the king.
Maanake mama alijua Yohana alikuwa kizuizi, akamwambia mtoto wake, nenda mwambie mfalme.
Because the woman already knew that we are already in the kingdom.
Sababu mwanamke alikuwa amejua sisi tuko katika ndani ya ufalme, hivi vitu vyote ni vyetu, tuko hapa kufurahia.
All these things belong to us. We are here to enjoy. But John the Baptist has become an obstacle.
Lakini Yohana Mbatizaji amefanyika kizuizi.
She told the daughter, go and tell the king that I need the head of John the Baptist.
Akamwambia binti wake, nenda mwambie mfalme, ninahitaji kichwa cha Yohana Mbatizaji.
Hallelujah.
Haleluya.
The daughter could not know.
Yule binti angejua, akakimbia, alienda akikimbia, akamwambia baba, baba mfalme.
She went running. Hey, daddy, daddy, the king. She thought it was just a fun.
Alidhania kuwa ilikuwa ni mzaha, alidhania kuwa ilikuwa ni jambo la kawaida.
She thought it was just a normal thing. But when she spoke before the king,
Aliponena mbele ya mfalme,
I need the head of John the Baptist.
akasema ninahitaji kichwa cha Yohana.
The king was surprised because he knew that that man was a righteous person.
Yule mfalme alishangazwa, alijua kuwa Yohana alikuwa mtakatifu mwenye haki.
But it was in the law written that when you give a vow as a king,
Ilikuwa ni katika sheria imeandikwa, unapotoa kwa amri ama amri kama mfalme,
you must fulfill the vow.
lazima utimize hiyo ahadi.
He had no choice.
Yeye hakuwa na chochote cha kupinga.
Why did John the Baptist die?
Je, kwa nini Yohana Mbatizaji ilikuwa afe?
His work was completed.
Kazi yake ilikuwa imeisha, alikuwa amemaliza kazi yake.
He had finished his work because he came to prepare the way.
Maanake alikuja kuona njia.
John the Baptist did not come to build mansionettes.
Yohana Mbatizaji hakuja kujenga majumba makubwa,
He did not come to preach the gospel of prosperity.
hakukuja kuhubiri injili ya mafanikio.
He did not come to own limousines.
Yeye hakukuja kuwa na magari makubwa, hakukuja kuwa na manyumba makubwa, hakukuja kuishi maisha mema.
He did not come to own good houses. He did not come to live a good life because he was not from here.
Maanake hakukuwa hapa duniani, yeye alikuwa ametoka mbinguni.
He was from heaven. Because the Bible says there was a person sent from heaven to go and prepare the way for Messiah.
Maanake Biblia inasema kuna mtu ametumwa kutoka mbinguni akaandae njia, ambapo ni njia ya Mesia.
After Jesus had come,
Baada ya Yesu kuja,
the last job John did
ile kazi ya mwisho Yohana alifanya
was to baptize Jesus.
ilikuwa ni kumbatiza Yesu Kristo.
And after baptizing Jesus, he tested the gift to come.
Na baada ya kumbatiza Kristo, yeye akaonja ya vitu ambavyo vinakuja.
The time had not yet come, but for his faithfulness, God made him to test the gift to come.
Wakati haukuwa umekuja, lakini kwa uaminifu wake Mungu alimuonyesha vile mambo yatakayokuja.
He was able to see in the Spirit the Holy Spirit descending on Jesus.
Alikuwa na uwezo kuona pale rohoni Roho Mtakatifu akishuka juu ya Yesu.
And here he says very well that I saw the angel, the Spirit of God descending like a dove.
Na hapa anasema kwa umakinifu, niliona Roho wa Bwana akishuka kama ua, akakaa juu ya mabega ya Yesu.
He rested on Jesus. And then he testified to him.
Na sasa anashuhudia sababu yake.
He says that I did not know him, but because of the power, because of the Holy Ghost, God had spoken to me.
Na pia anasema mimi sikumfahamu huyu, lakini sababu ya nguvu, sababu ya Roho Mtakatifu, Mungu alikuwa ameninenea.
The one whom you see the Spirit dwells on him, that is the person who is coming to take away the sin of the world.
Yule utakayeona Roho akiwa juu yake, huyo ndiyo mtu atakayeondoa dhambi za ulimwengu.
That is the Messiah.
Huyo ndiyo Mesia.
He tested the power.
Alionja nguvu, alionja Roho.
He tested the Spirit. And the second time, the Bible says very well, as Jesus was walking, John the Baptist saw him and he confirmed, here the Lamb of God comes.
Na kwa mara ya pili Biblia inasema vizuri sana, Yesu alipokuwa akitembea, Yohana Mbatizaji akamwona, akathibitisha, huyu ndio mwana kondoo anakuja.
When the two of the disciples heard that, they ran from the John the Baptist.
Wanafunzi wawili waliposikia wakakimbilia kwa Yohana Mbatizaji, wakafuata Yesu.
They followed Jesus. They were following Messiah.
Walikuwa wakifuata Mesia.
But when they reached where Jesus is, they asked Jesus, Rabbi, a good teacher, where do you stay?
Walipofika mahali Yesu alipokuwa, wakamuuliza Yesu, Rabii, mwalimu mzuri, wewe unaishi wapi?
Jesus told them, Follow me, come and see.
Yesu Nyinyi nifuateni, njoo muone.
Hallelujah.
Haleluya.
The word is, come and see.
Roho mmoja ni yule. Neno ni njooni muone.
They were told to come and see where Jesus was seated, where Jesus was staying.
Wakaambiwa njooni muone mahali Yesu alikuwa ameketi, mahali Yesu alikuwa akiishi.
The message is, come and see.
Ujumbe ni njoo uone.
When you come and see the power of Jesus, after experience the power, your life must change.
Unapokuja uone nguvu za Yesu na uone nguvu za Bwana, maisha yatabadilika.
Everything about you must change.
Kila kitu kukuhusu kitabadilika.
Hallelujah.
Haleluya.
Turn to your neighbor and tell your neighbor, come and see.
Geukia jirani mwambie njoo uone.
Tell your neighbor, come and see.
Ambia jirani njoo uone.
Tell your neighbor, neighbor.
Mwambie jirani.
Tell your neighbor, neighbor.
Mwambie jirani njoo uone.
Come and see. Come and see what God can do.
Njoo uone kile Bwana anaweza tenda.
Hallelujah.
Haleluya.
For what God cannot do does not exist.
Kile Mungu hawezi fanya hakipo.
But come and see.
Lakini njoo uone.
When you come and see, like that woman, when she met Jesus, she went home rejoicing.
Unapokuja na kuona kama yule mwanamke alipokutana na Yesu, alienda nyumbani akifurahia.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe.
We serve a living God.
Tunamtumikia Mungu anayeishi.
When we meet our God, our life must take a turn.
Tunapokutana na Mungu wetu, maisha lazima achukue mwelekeo mwingine.
Our life must take a turn around.
Lazima yake achukue mwelekeo mpya.
Everything about you changes.
Kila kitu kukuhusu kitabadilika.
When you meet Jesus, you will become a talk of the town because your name will be known.
Unapokutana na Yesu, utakuwa mazungumzo ya mjini. Maana jina lako litajulikana.
Come and see.
Njoo uone. Haleluya.
Come and see.
Njoo uone.
Come and see.
Njoo uone.
Come and see.
Njoo uone.
When John said, here the Lamb of God comes.
Yohana akasema, huyu ndio mwana kondoo anakuja.
When the two of his disciples heard him saying that,
Wanafunzi waliposikia wawili waliposikia akisema hivyo,
they forgot about their master
wakaacha yule ambapo alikuwa anawaongoza,
and they ran to see the Messiah because they knew the prophecy has been fulfilled.
wakakimbia kumwona Mesia. Manake walijua kuwa unabii umeshaitimiza.
We have heard there is a Lamb of God.
Tumesikia kuwa ndiye mwana kondoo,
There is no need for us to stay with John.
hatuhitaji kuwa na Yohana tena.
Let us go and see Jesus.
Sasa tuende na tukajione.
And Jesus invited them.
Na Yesu akawakaribisha.
And the Bible says it was about the 10th hour.
Na Biblia inasema ilikuwa ni masaa ya 10.
They spent the night with Jesus there.
Walikuwa usiku wote na Yesu Kristo.
They felt good.
Wakahisi mzuri.
It is good to be close to Jesus.
Ni vizuri kuwa karibu na Kristo.
It is good to be close to Messiah.
Ni vizuri kuwa karibu na Mesia.
It is good to be close to Jesus.
Ni vyema kuwa karibu na Yesu.
Because when you are close to Jesus, he will give you a new look.
Maana unapokuwa karibu na Kristo, atakupatia mtazamo mpya.
Hallelujah.
Haleluya.
Are we here?
Je, tuko hapa?
This is spiritual.
Kwa nahisi kiroho.
This is spiritual.
Hivi ni kiroho.
This is spiritual.
Hii ni mambo ya rohoni.
And God wants someone to experience.
Na Mungu anataka mtu ahisi.
Come and see.
Njoo uone.
When you go out there, your message is to come and see.
Unapoenda pale nje, ujumbe wako ni njoo uone.
When you see people going through a lot, when you see people facing problems, invite them to come and see.
Unapoona watu wanapitia mazito, unapoona watu wanapitia changamoto, wakaribishe, waambie njooni muone.
Hallelujah.
Haleluya.
And because of the time, I don't think I'll be able to read what I wanted to read.
Kwa sababu ya muda sidhani kama nitasoma vile nilikuwa nataka kusoma.
I will jump.
Nitaruka ruka.
Is it good to jump?
Je, ni vyema kuruka ruka?
No, it is good, not good to jump.
Si vyema kuruka ruka.
Let me just give you the whole food.
Wacha niwapatieni tu yote.
Hallelujah.
Haleluya.
The whole food.
Hapa niwapatieni chakula chote.
Verse 37, the Bible says, the two disciples heard him speak and they followed Jesus.
37, mstari wa 37 unasema,
Then Jesus turned and seeing them following and said to them, what do you seek?
wale wanafunzi wawili walipomsikia Yohana akisema haya, wakamfuata Yesu. Yesu akageuka akawaona wakimfuata, akauliza, mnataka nini?
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus asked them,
Yesu akauliza wale wanafunzi, je, mnatafuta nini?
what do you seek? First of all, here about the message of repentance,
Cha kwanza zaidi, kusikia kwa ujumbe wa toba, ambapo ni ujumbe wa haki.
the message of righteousness. This is the message John the Baptist was preaching.
Hii ndio ujumbe Yohana Mbatizaji alikuwa akihubiri.
So the two disciples, they qualified to follow Jesus because they heard about repentance.
Wanafunzi hao wawili walikuwa wamehitimu kufuata Yesu, maana walisikia kuhusu toba, ndio kwa maana wakaenda kumfuata Yesu.
That is why they went to follow Jesus. And after following Jesus, the simple question was, Messiah, where do you stay?
Baada ya kumfuata Kristo, swali la Yesu ilikuwa ni wewe Mesia, wewe unaishi wapi?
And the answer was, hallelujah, follow me.
Na jibu ilikuwa haleluya, nifuate mimi.
Number two, when Jesus saw them following him, the Bible says, Jesus asked them, what do you seek?
Ya pili, Yesu alipoona wakimfuata, Biblia inasema Yesu akawauliza, je, mnatafuta nini?
What do you seek?
Je, unatafuta nini?
If you are in the house of God, and then someone comes to ask you what you seek, many of us will say, I have come here to be prayed for.
Kama katika nyumba ya Bwana na mtu akuuliza, je, unatafuta nini? Wengi wetu watasema nimekuja hapa kuombewa, mimi natafuta kazi, ninatafuta ndoa, ninatafuta mtoto.
I am a job seeker. I am seeking for marriage. I am seeking for child. Hallelujah.
Haleluya, ninatafuta utajiri.
I am seeking for wealth. Many people have different reasons
Watu wengi wana mawazo tofauti katika nyumba ya Bwana.
in the house of God. But Jesus asked them, what do you seek?
Na Yesu alipouliza, je, mnatafuta nini?
Let me tell you for your information.
Wacha nikwambie kwa ujumbe wako, kama uko hapo unatafuta kazi,
If you are a job seeker here, then you are at the wrong place.
wewe uko mahali ambapo papai.
We are not here to come to seek jobs.
Hatukuja kuja hapa kutafuta kazi.
Number one, the Bible says the kingdom of God should come first.
Cha kwanza zaidi, Biblia inasema kwa ufalme wa Mungu lazima uwe wa kwanza.
And the Bible tells us that seek ye first the kingdom of God and all its righteousness.
Na pia Biblia inatuambia tafuteni ufalme wa Mungu kwanza na haki yake yote, mengine yote mtaongezewa.
The rest shall be added to you. So when someone comes here and tells you,
Mtu anapokuja hapa anakuulize, je, kwa nini unakwenda kanisani?
what do you go to church? Oh, I have a lot of problems.
Nina shida nyingi, ninaenda kanisa kuomba nione kama Mungu atadhihirisha katika maisha yangu.
I am going to church to pray and see if God will intervene into my life. I'm going through a lot in my marriage.
Ninapitia zaidi katika ndoa yangu, mume wangu ni mlevi,
My husband is a drunkard. My children are thieves.
watoto wangu ni wezi, nimekuja kumtafuta Bwana.
I have come to seek the Lord. Everybody has a reason to pray.
Kila mtu ana sababu ya kuomba, lakini wacha nikwambie jambo kwa hapa ni tafuta ufalme wa Mungu kwanza na haki yake yote.
But let me tell you, the main point here is that seek the kingdom of God and all its righteousness. Don't come to seek the healing of your children
Usikuje kutafuta vitu ambavyo ni vya watoto,
because you are the source of that family.
sababu wewe ndio chanzo kwa hiyo jamii.
Let me tell you, the foundation has the problem.
Wacha nikwambie, msingi una shida.
Hallelujah.
Haleluya.
We are talking about the foundation.
Tunazungumzia msingi.
If there is a problem with your kids, don't seek for prayers.
Kama kuna shida na watoto, wewe usitafute maombi,
Go and change the foundation.
nenda ukabadilisha msingi.
Check the foundation.
Tazama msingi.
Foundation is the problem.
Msingi ndiyo shida.
Hello? Are we here?
Je, tuko hapa?
Are we here?
Je, tuko hapa?
Now listen.
Sasa hapa sikiza.
After Jesus asking them, what do you seek? They say to him, Rabbi, which is to say, when translated, teacher, where are you staying? Verse 39 says, he said to them, come and see. They came and saw where he was staying and remained with him that day. Now it was about the 10th hour. One of the two who heard John speak and followed him was Andrew, Simon Peter's brother. He first found his own brother Simon and said to him, we have found the Messiah, which is translated the Christ. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Somebody praise the Lord.
Mtukuze Bwana.
You see, there is a chain has started here.
Wacha nikwambie kuna mviringo umeanza mahali hapa.
After they followed Jesus, they asked Jesus, where you stay?
Baada ya kumfuata Kristo, wakauliza Yesu, unaishi wapi?
Jesus invited them to their home.
Yesu akakaribisha mahali alipokuwa anaishi.
And after the invitation, they met some people there.
Baada ya yale makaribisho, wakakutana na watu wengine mahali pale.
And the Bible says, one of those two disciples was Andrew,
Na Biblia inasema wale wanafunzi wawili, mmoja alikuwa ni Andrea, ambapo ni ndugu yake Simoni Petero.
Simon Peter's brother. Hallelujah. He was among the disciples.
Haleluya. Alikuwa miongoni mwa wanafunzi.
And he said, come, we have found the Messiah.
Na akasema, njoo, tumempata Mesia.
The message has started circulating.
Ujumbe sasa ushaanza kusambaa.
This is the reason to why God sent us.
Ndio kwa maana hii ndio sababu Mungu alitutuma.
Then he told the disciples that go to the world and preach the gospel.
Akawaambia wanafunzi, nendeni kote ulimwenguni na mkahubiri Injili,
The gospel of the kingdom.
ambapo ni injili ya ufalme, ambapo ni injili ya haki.
The gospel of righteousness. Go and preach about repentance.
Nenda mkahubiri kuhusu toba.
This is the message we are sent to preach.
Hii ndio ujumbe tumepatiwa tukahubiri.
Not about prosperity.
Si kuhusu kufanikiwa, si kwa na dunia nzima.
Not about owning the whole world. For the Bible says, what will you benefit if you gain the whole world and then lose the kingdom of God?
Maana Biblia inasema, je, itakufaidi nini utakapopokea urithi dunia nzima na ukose ufalme wa mbinguni?
We are visitors here.
Sisi ni wapita njia mahali hapa.
This is not our home.
Hapa si makao yetu.
We don't belong here.
Sisi si wa dunia hii.
Our home is in heaven.
Nyumbani kwetu ni kule mbinguni.
Jesus told the disciples that I am going to my Father to prepare a place for you.
Yesu akamwambia wanafunzi, ninaenda kwa Baba yangu kuandalieni makao.
And after I prepare the place, I will come back and take you, so that where I am, you also might be there.
Baada ya kuandalieni makao, nitarejea na nitawachukua. Ndiposa nitakapokuwa mahali pale, mtakuwa pamoja nami.
What a joyful place.
Je, ni neno ni mahali pazuri namna gani?
What enjoyment if we are where Jesus is.
Je, ni furaha iliyoje tutakapokuwa mahali Yesu alipo.
Hallelujah.
Haleluya.
Come and see.
Njoo na uone.
Come and see.
Njoo uone.
Hallelujah.
Haleluya.
You have found the Messiah, which translated is the Christ.
Tumempata Mesia, ambapo inafafanuliwa kuwa Kristo,
And he brought him to Jesus.
na akamleta kwa Kristo.
The word is, come and see.
Neno ni njoo uone.
Some people can never have the gospel.
Watu wengine wanaweza kuwa hawajasikia Injili.
Some people cannot come to Jesus unless we hold their hands.
Wengine hawezi kuja kwa Kristo, lazima tuwashikilie mikono.
Hallelujah.
Haleluya.
I have a small testimony.
Nina ushuhuda mdogo hapa.
It is not a small testimony, but to me it's a great testimony.
Si ujumbe, ushuhuda mdogo, lakini kwangu ni ushuhuda mkubwa.
To Jesus is a plus.
Kwa Yesu ni kuongezeka.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The message we give you, don't sit on that message.
Ujumbe tunaopatia, usikalie ule ujumbe.
Go and share with the outsiders.
Nenda patia wengine kule nje.
You never know, you might share their belief.
Wewe usije unaisha mtazamo wa kuamini.
Hallelujah.
Haleluya.
It was this week
Imekuwa ni katikati ya wiki hii
where our security guard,
ambapo ni mlinzi wa pale kazini kwake.
some things they happen just because God have purposed them to happen.
Mambo mengine hutendeka maana Mungu amekusudia yatendeke.
That man is a Muslim.
Huyo ndugu pale kazini ni Muislamu.
When I was loading the car,
Nilikuwa nikijaza gari kwa mizigo.
then all of a sudden he just spoke to me.
Baada ya muda tu, punde punde si punde, akaninenea.
Hey, pastor, you know these religions of yours is deceiving people.
Akaniambia, mchungaji, wacha niwaambie hii dini yenu ya Kikristo inapotosha watu.
Islamic is the only true religion.
Uislamu ndiye dini pekee ambapo inafaa.
Hallelujah.
Haleluya.
And I was, brother,
Nikamwambia, ndugu,
why do you say that?
mbona unasema hivi?
He told me, yes.
Akaniambia ndiyo.
And that is the truth.
Hiyo ndio ukweli.
That is the only religion that is known by God.
Hiyo ndio dini pekee inajulikana na Mungu.
I was, brother, even if you give me 13 million, I can never denounce my faith.
Nikamwambia, ndugu, hata ukinipatia milioni 13, mimi siwezi kataa imani yangu.
I am a Christian because I have tested the power.
Mimi ni Mkristo. Maanake nimeonja zile nguvu.
I have tested the power of the New Jerusalem.
Nimeonja zile nguvu. Ambapo mpya.
I have tested the power, the tongues of the New Jerusalem.
Nimeonja hizo nguvu. Ambapo ni ndimi za Yerusalemu mpya.
You can never change me.
Hauwezi nibadilisha.
And I told the person, Muslims are running to Christ.
Nikamwambia yule ndugu, Waislamu wengi wanakimbia kuja kwa Kristo.
And you are here telling me that you cannot change.
Na unaniambia wewe huwezi badilika.
I say never, no one can come to Jesus.
Nikamwambia hapana, akasema hapana, hakuna anaweza kuja kwa Kristo.
We know Jesus as a prophet, but he's not God as you claim.
Tunamjua tu Yesu kama nabii, lakini si Mungu vile nyinyi mnasema.
So stop deceiving people.
Wacha kudanganya watu.
And And I spoke to him calmly.
Nikanena naye kwa upole.
And I say to the person, if I give you the proof, what will you do?
Nikamwambia kwa mdogo, nikikupatia thibitisho utafanya nini?
Let me see, I might change.
Akaniambia wacha nione laweza badilika.
There is this one, he said that a Muslim cannot be a Christian.
Akasema Muislamu hawezi kuwa Mkristo.
And I told the person, we have someone from Somalia.
Nikamwambia huyo ndugu, tuna mtu kutoka kule taifa la Somalia.
If you go to YouTube,
Unapoenda katika pale YouTube,
just search Apostle Adam Haji.
tafuta yule Adam Haji, utampata yule mtu mahali pale.
You will find the person. I sacrificed.
Nikajitolea,
I went to YouTube.
nikaenda pale.
And you see, the devil is a liar.
Unaona shetani ni muongo.
My phone refused to enter YouTube.
Simu yake ikakataa kuingia,
And I've been using YouTube.
na nimekuwa nikitumia.
I went to my fellow worker.
Nikaenda kwa mfanyikazi mwenzangu,
I used the command of a leader.
nikatumia ile amri za kiongozi, nahitaji simu yako, nenda pale YouTube nitafutie mtu fulani ambapo ni mtume Adam Haji,
Please, I need your phone. Can you go to YouTube and search for me, Apostle Adam Haji? And then he searched.
tafuta na akanipatia.
He gave to me. Then he said, Bwana, you want to finish my power.
Akasema kumaliza moto ya simu yangu.
I told the person, I want to change someone.
Nikamwambia nataka kubadilisha mtu, wewe endelea kufanya kazi, wacha niende nikafanye kazi ya Bwana.
So keep on working. Let me go and do the work of the Lord. When I give that person, I told the person, don't even care about the gate.
Nilipopata yule ndugu Muislamu, nikamwambia huyo ndugu, usijali hata mlango, niko hapa kukulinda wewe.
I am here to guide you. When they need the gate to be opened, I will open the gate for you.
Watakapohitaji mlango kufunguliwa, mimi nitafungua lango hili.
Just go and sit in your house.
Nenda ukae kwa ile chumba chako, nenda pale ukasikia ushuhuda.
Go sit there and listen to the testimony. The man went.
Yule ndugu akaenda.
After listening to part one,
Baada ya kusikiliza tu kitengo cha kwanza,
how the Muslim got saved,
vile Waislamu wanaokoka,
the man came.
yule ndugu akaja,
He had not finished, but he came.
hata hakuwa amemaliza, akaja.
And now the response was different.
Wacha nikwambie sasa, mtazamo ulikuwa tofauti.
Hey, Pastor,
Akaniambia, mchungaji, sina cha kusema,
I have nothing to say. Let's see what God will do.
wacha nione kile Mungu atatenda.
He finished part one.
Alimalisha sehemu ya kwanza.
By the time he was closing,
Baada ilikuwa wakati wa kufunga kazi,
he came and told me,
alikuja akaniambia, mtumishi wa Mungu,
man of God, see you.
tuonane.
He went.
Akaenda
Then he came in the morning.
akarejea siku yake ya pili asubuhi, mchungaji,
Pastor, that testimony has made me to shrink.
hiyo ushuhuda tu imefanya mimi kuwa nizame.
I even told my wife,
Nikamwambia huyo ndugu akamwambia hata mke wake,
we might switch from there
lazima labda tunaweza geuka kwa Ukristo na ukavuka kwa Ukristo sasa,
and cross over to the other side. But not yet.
lakini bado.
And then he came by 10 a.m.
Akaja pale hiyo masaa ya asubuhi saa 4, akaniambia
Then he told me, that message is very touching.
huyo ujumbe unaniguza zaidi, Muislamu,
A Muslim. And no pastor preached to him.
na hakuna mchungaji alimhubiria.
He is even confirming that I was not preached with the pastor.
Anadhibitisha kuwa hakuhubiriwa na mchungaji yoyote,
Jesus himself preached to me.
Yesu mwenyewe alimhubiria.
Can you please give me the part 2 of that conversation?
Je, nipatie kitengo cha pili cha hayo mazungumzo?
I went back to that guy.
Nikarejea ule ndugu wa kwanza, tafadhali nipatie simu yako, ingia pale YouTube tena, tafuta kitengo cha pili.
Please, can you lend me your phone? Go to YouTube again. Search part 2. He gave me part 2.
Akanipatia kitengo cha pili, nikapatia ndugu Muislamu, akasikiza tena sehemu ya pili.
I gave to that man. He listened to part 2. After he finished part 2, he came, Pastor, I have decided.
Baada ya kumaliza ya pili, akarejea, mtumishi, nimeshaamua.
We have been deceiving ourselves.
Tumekuwa tukijidanganya, hatujui ukweli.
We don't know the truth. You people know the truth.
Nyie watu mnajua ukweli.
We are coming.
Tunakuja, nitakuja na jamii yangu, nitakufuata wewe.
I will come with my family. I will follow you. I have surrendered.
Nimeshaweka mikono yangu juu.
Yesterday, I asked the person,
Jana niliuliza huyo ndugu, je, tunaenda kanisani?
are we going to church? He told me, Pastor, I'm very much willing.
Akaniambia, mchungaji, mimi ninahisi kwenda kanisani, niko tayari kuenda,
Very much willing to change. But I have to come at work on Sunday.
lakini lazima nije kazini Jumapili, lakini wacha nipate wakati, nitakufuata.
But let me find time. I will follow you. He requested for a Bible.
Akatafuta, akasema nataka Biblia, unaweza nipatia Biblia?
Can you give me a Bible? I told the person that I will buy my Bible for you.
Nikamwambia yule ndugu, nitakununulia Biblia, nitakununulia Biblia,
I will buy my Bible for you. I will buy a Bible for you.
nitakununulia Biblia.
That is preaching.
Hiyo ndio kuhubiri.
Hallelujah.
Haleluya!
Come and see.
Njoo uone.
Hallelujah.
Haleluya!
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So that man, his heart has just melted.
Huyo ndugu, wacha nikwambie ameshafanikiwa.
I've not even preached the word to him.
Sijamhubiria neno bado, lakini mpate tu ushuhuda peke yake,
But I decided to give him a testimony. To show him that Muslims are coming to Christ.
kumwambia kwa Waislamu wanakuja kwa Kristo.
And then he surrendered to Jesus.
Na sasa akaamua nampokea Kristo.
Hallelujah.
Hallelujah.
He requested for a Bible.
Yeye akasema tu anataka Biblia.
Can you help me preach?
Je, unaweza nisaidia kuhubiri?
Who has two Bibles?
Nani ana Biblia mbili?
Hallelujah.
Hallelujah.
As a church, are we willing to bless that man with the Bible?
Kama kanisa, je, tunataka kubariki yule ndugu?
It is a soul that has decided to come to Christ.
Ni nafsi ambapo imekuja kwa Kristo.
Watu wameanza kusema, pastor tena hii. Pastor, unataka kutukamua tena? Ha? Uko nayo? Uko na mbili? Lakini mimi nataka tumnunulie mpya. Sitaki tumpe tu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
When I go to town,
Nitapoenda kenda pale town, nitanunua Biblia mpya na nitabariki huyo ndugu na hiyo Biblia, na nitahakikisha kila wakati wa chakula cha mchana nitaenda niketi pamoja naye na nimwambie Roho Mtakatifu.
I'll buy a new Bible. Go and bless that person. And I'll make sure every lunchtime I go and sit with him. And I pray to Holy Ghost. By the time I was giving that phone for testimony,
Wakati kuna mpatia hiyo simu kutoka katika ushuhuda, nikamwambia Mungu, Mungu
I told God, God, may your Holy Spirit that visited Adam Hajj go and visit this person.
na Roho Mtakatifu tembelea Adam Haji na akakutana na huyo ndugu, wacha akabadilike, wacha hapo aone hizo nguvu.
Let him change. Let him experience the power. Imagine hata hakukuwa mgumu. Only testimony.
Ushuhuda pekee.
Hallelujah.
Hallelujah.
The message is, come and see.
Ujumbe ni njoo uone.
Hold someone's hand and tell the person, remember, we were not sent to preach about prosperity.
Shikilia mkono wa mtu ukamwambie mtu. Ukumbuka tu kutumwa kuhubiri kuhusu utajiri.
We were sent to preach about the kingdom of God.
Tulitumwa kuhubiri ufalme wa Mungu.
The message about the kingdom.
Ujumbe ambapo ni ufalme.
Hallelujah. So Andrew here said to Simon, Peter's brother, he first found his own brother Simon and said to him, we have found the Messiah, which translated the Christ.
Hallelujah.
And he brought him to Jesus. Now when Jesus looked at him, he said, you are Simon, the son of Jonah. You shall be called Cephas, which translates a stone. Hallelujah. Now look, verse 43.
Tazama mstari 43.
Listen to what the Bible says. The following day, Jesus wanted to go to Galilee, and he found Philip and said to him, follow me. Hallelujah. Verse 44, it says, now Philip was from Bethsaida, the city of Andrew and Peter. Philip found Nathanael. Hallelujah.
Amen.
Here is about finding one another.
Hapa ni kwamba ni kupata mmoja mwingine.
Oh, hallelujah. It is about finding one another.
Hallelujah. Ni kutafuta mwingine.
Sharing the good news.
Kupatia mtu ujumbe wa Mungu.
Sharing the gospel of the kingdom.
Kuambia mtu injili ya ufalme.
Telling them, come and experience.
Kuambia na njoo muone.
Come and test.
Njooni muonje.
How many people have you found since you got saved?
Watu wangapi umepata tangia ulipookoka?
How many people have you testified to since you got saved?
Watu wangapi umeshuhudia tangia ulipookoka?
How many people have you brought to salvation since you got saved?
Watu wangapi umeleta kwa wokovu tangia ulipookoka?
You do not light your lamp and put it under the bed.
Uwashi taa yako ukaweka chini ya mvunguni wa kitanda.
You put your lamp on the top of the table
Unaweka taa yako juu ya meza.
so that when people come, will be able to see the light.
Ndiposa watu wanapokuja tuko na uwezo kuona hiyo mwangaza.
Some people here, they hide their salvation.
Watu wengine hapa wanaficha wokovu wao.
You see, at a workplace, I don't call myself a pastor.
Wacha nikwambie pale kazini mchungaji ajiiti mchungaji.
I don't call myself a pastor.
Huwa ajiiti mchungaji.
I just call myself name.
Yeye anajiita tu jina lake.
I'm Simon.
Kuwa anaitwa mtu fulani.
Because many people, they love this name.
Manake watu wengi wanapenda ile jina ambapo ni kipaji cha mchungaji,
The titles of a pastor. And yet they don't act according to the name.
lakini hawatendi kulingana na hilo jina la mchungaji.
Let the name testify to you.
Wacha jina lenyewe likushuhudie wewe.
Let the name testify to other people.
Wacha jina lako lishuhudie kwa watu wengine Kwa matendo tu, ambapo ni tabia zako, vile wewe unajibeba mwenyewe, watu watakuita mchungaji.
By the actions. The behaviors, and how you carry yourself. People will call you a pastor. Was it last Sunday when we are coming from the meeting? I think when we are coming from the meeting at our headquarters. No, not from the meeting. Okay, it was a day of conference, day two.
Ilikuwa ni siku ya washa, siku ya pili.
Many people on this road are wearing suits.
Watu wengi wajukwa wanavaa suti.
But I was carrying my kids in the car.
Nilikuwa nimebeba watoto wangu katika gari langu.
When I reached at Deliverance, there was a matatu overlapping.
Nilifika pale makao Deliverance pale. Kulikuwa na matatu ilikuwa inaenda mbio sana.
And I drove my car, I went and stopped in front of that matatu.
Nikaenda nikasimama mbele ya ile matatu.
I opened my window.
Nikafungua dirisha langu.
I said, how you people behave is like we don't have to use this road.
Nikaambia kuwa mnafanyaje hivi na haifai tufanye, tutumie njia hii.
Can you also care for us?
Pia mnaweza tujali pia sisi.
The person looked at me.
Yule mtu akanitazama.
And the person said to me, you look like a man of God.
Na yule dereva akaniambia, mtu akaniambia, unakaa kama mtumishi wa Mungu.
Why are you so furious?
Mbona una hasira?
And I was like,
Oh, nikajua jua kwa hoa.
I just closed my window and I drove.
Nikapandisha dirisha langu juu. Nikaendesha.
I was ashamed.
Nilikuacha niwaambie niliaibika.
I was ashamed.
Niliaibika.
He saw me and he looked at me.
Aliniona mimi akanitazama.
You look like a pastor.
Kama mchungaji.
Why are you so furious?
Mbona wewe umejaa ghadhabu?
I closed my window.
Nikapandisha vioo zangu juu na nikaendesha nikatoka.
I drove. We cannot even hide ourselves.
Wacha nikwambie hatuwezi jificha.
So it is not a must for you to go here and there calling yourself.
Si lazima uende ukijiita.
Hey, address me as a man of God.
Unaniambia niiteni kama mtumishi wa Mungu.
You know I am a pastor.
Unafaa unijue mimi ni mchungaji.
Call me apostle, prophet, doctor, reverend, right and left, doctor so and so.
Niite mtume, daktari, huku na huku kila kitu. Niite daktari nombo bla na bla.
All those names without the anointing are nothing.
Hayo majina yote bila upako ni bure.
The anointing of the Lord will testify.
Huyo mafuta ya Bwana yatashuhudia.
Hallelujah.
Hallelujah.
I have never even once called myself an apostle.
Sijawahi wakati mmoja kujiita mtume.
But I have people who normally calls me apostle.
Lakini na watu ambapo uniita mtume.
Hello, Apostle Otuoma.
Wanamuita mtume fulani.
And I am not apostle.
Mimi si mtume.
They told me you don't know what you're carrying.
Wakaniambia kwa hujui kile umebeba.
You've never understood yourself.
Wewe bado hujachelewa.
You are an apostle.
Wewe ni mtume.
Some call me bishop.
Wengine wananiita kuwa askofu.
I tell them don't give those names.
Msipatie hayo majina makubwa makubwa.
Because I am under someone.
Maana kwa niko chini ya mtu fulani.
I am not a bishop.
Mimi si askofu.
They say you don't know what you have.
Wananiambia kwa hujijui kile wewe hujijui wewe mwenyewe.
You deserve to be. And
Unafaa kuitwa hivyo.
watu wanaweza kufanya uanguke. Hallelujah.
Hallelujah.
Now listen to this.
Sasa sikiza hapa.
They followed Jesus.
Wakamfuata Yesu.
Philip said,
Filipo akasema, nifuate mimi.
follow me. Jesus said to Philip, follow me.
Yesu akamwambia Filipo, nifuate mimi.
And Philip found Nathanael.
Na Filipo akampata Nathanieli.
And he told Nathanael, follow me.
Akamwambia Nathanieli, nifuate mimi.
It was about following me.
Ilikuwa tu ni nifuate mimi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jesus told Philip, We, unaenda wapi?
Yesu akamwambia Filipo.
Kuja hapa. Follow me.
Yesu akamwambia Filipo, nifuate.
And after Philip was tested, he went to Nathanael and told Nathanael, first before there, Andrew said to his brother Simon, come and see, we have found the Messiah.
Na baada ya Filipo kuonja, akamwambia akamwenda Nathanieli. Akamwambia Nathanieli, kabla ya kuanza hapo, Andrea akasema kwa ndugu yake Simoni, njoo na uone, tumempata Mesia.
It was about come and see.
Ilikuwa ni kuja uone.
It was about preaching to one another.
Ilikuwa ni kuhubiria moja mwingine.
It was about passing the message.
Ilikuwa ni kupitisha ujumbe.
It was about telling other people about the goodness of God, about the plans of God.
Ilikuwa ni kuambia watu wengine ambapo ukuu wa Mungu, kuhusu mipango ya Mungu.
Follow me.
Nifuate.
They followed. Now follow me.
Wanafuata. Nifuate.
They followed.
Wanafuata.
Now Jesus, now Philip, he found Nathanael.
Sasa Yesu, Filipo akampata Nathanieli.
Now this is Philip.
Huyu ni Filipo.
He found Nathanael.
Akampata Nathanieli.
He told Nathanael, follow me.
Akamwambia Nathanieli, nifuate.
And then Nathanael asked,
Nathanieli akauliza,
look,
tazama hivi.
the word of God is sweet.
Neno la Bwana ni tamu.
The word of God is sweet.
Neno la Mungu ni tamu.
And the word of God is food.
Neno lake pia, neno la Mungu ni chakula.
Hallelujah.
Hallelujah.
Philip found Nathanael.
Filipo akampata Nathanieli.
And he said to him, we have found of whom Moses in the law
Akamwambia, tumempata yule ambapo Musa katika sheria, ambapo pia ni manabii, ambapo wale manabii waliandika, ambapo Yesu wa Nazareti.
and also the prophets wrote, Jesus of Nazareth. What is the meaning of a Nazareth?
Je, nini Nazareti inamaanisha nini?
A Nazareth means the separated one.
Inamaanisha yule ametengwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jesus Christ of Nazareth.
Yesu Kristo wa Nazareti.
When you pray, pray about the Jesus Christ of Nazareth.
Unapoomba omba kuhusu Yesu wa Nazareti.
Don't pray about only Jesus.
Usiombe jina Yesu pekee.
Because we have but Jesus.
Maana kuna mabari Yesu.
There is Jesus of Nazareth.
Kuna Yesu wa Nazareti.
The one who was separated.
Yule ambapo alikuwa ametengwa.
Holy separated.
Ambapo alitengwa kwa utakatifu.
The separated one of God.
Ambapo ametengwa wa Mungu.
To be used by the Holy Spirit.
Akatumika na Roho Mtakatifu.
That is why the Spirit of God descended on him.
Ndio kwa maana Bwana akatua juu yake.
He was testified to John the Baptist that this is the one whom I called.
Alikuwa anamshuhudia kwa Yohana Mbatizaji. Huyu ndiye mmoja ninayeita.
When you see the Spirit descending on him,
Unapoona Roho Mtakatifu juu yake, huyo ndiye mmoja.
that is the one. And John the Baptist says, I could not even know him.
Yohana Mbatizaji akasema, mimi sikumfahamu, lakini alielewa Roho wa Bwana alipokuja juu ya Kristo, akajua kwamba huu ndio ujumbe kutoka kwa Bwana.
But he understood when the Spirit descended on him. He understood that it was the message from the Lord. Now he found Nathanael.
Akampata Nathanieli.
And Nathanael, it was told, we have found whom was written in the book of law
Wacha Nathanieli akaambiwa, tumepata yule aliyeandikwa katika kitabu cha sheria, ambapo anapakaniwa pia na manabii.
and the prophets. Verse 46, it says,
Mstari 46 inasema,
and Nathanael said to him,
na Nathanieli akamwambia Filipo,
can anything good come out of Nazareth?
je, kitu chema kinaweza kutoka kule Nazareti?
Hallelujah.
Haleluya.
Can anything good come out of Nazareth?
Je, kitu chema kinaweza toka pale Nazareti?
Can anything good come from Jesus?
Je, kuna kitu chema kinaweza toka kwake Kristo?
Just tell him, yeah.
Wewe mwambie ndio.
Just tell them, yeah.
Waambie ndio.
There's something good can come out of Jesus.
Kuna kitu kizuri kinaweza kuja kwa Kristo.
Because here the Bible says, Philip did not answer him or tell him, yes, there's something good can come out of them.
Hapa Biblia inasema Filipo hakumjibu yeye, wala kumbe kuna kitu chema kinaweza toka Nazareti.
But here the Bible says, Philip said to him, come and see.
Hapa Biblia inasema Filipo akamwambia, njoo na uone.
Hallelujah.
Haleluya.
Come and see.
Njoo na uone.
So Nathanael
Kwa hivyo Nathanieli aliambiwa njoo uone.
was told to come and see. It was all about come.
Ilikuwa tu ni njoo, njoo.
Come. Talk to your neighbors.
Ongea na jirani yako.
Talk to non-believers.
Ongea kwa wale wajaokoka.
Share the love of Christ.
Wewe ushiriki na kwa upendo wa Bwana.
Speak the word of the kingdom.
Wanene neno la ufalme.
Testify to them about the goodness of the Lord.
Washuhudie ukuu wa Bwana.
What our mothers testified here.
Ile mama yetu ameshuhudia hapa.
She has shown you the testimony of her leg Can you, Mama, stand?
Ameonyesha ushuhuda ya mguu wake. Mama tafadhali, mtumishi unaweza simama.
Pastor, can you come? Pastor, can you come? Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Can you show us again?
Tuonyeshe mguu wako tena.
It was a cancer.
Ilikuwa ni saratani.
A long time cancer.
Saratani ya muda mrefu.
A long time cancer.
Saratani ya muda mrefu.
But after she met Jesus, Jesus healed the cancer.
Alipokutana na Kristo, Yesu akaponya saratani.
She's now okay.
Sasa yeye alishapona.
Many years.
Miaka mingi zaidi.
She told us about the poison.
Alituambia kuhusu sumu.
She had no peace.
Yeye hakuwa na amani.
The day she was healed,
Yeye siku aliyoponywa alikimbia pale chooni.
she ran to the toilet. She came and told me,
Alikuja akaniambia, mchungaji,
Pastor, I have experienced something different.
nimeona kitu ambacho si cha kawaida.
That is why I ran there.
Ndio kwa maana nilikimbia pale.
Because the power of God was moving in her body.
Maana nguvu za Mungu zilikuwa anafanya kazi ndani ya mwili wake.
Hallelujah.
Hallelujah.
God was doing the operation.
Mungu alikuwa anafanya operation.
You continue taking this place for granted.
Wewe nenda ichukulie tu kitu kwa mzaha.
This is a manger.
Wacha niwaambie hii ni kitu cha kigumu zaidi ama kikubwa zaidi.
A manger. A manger.
Kikuu, kikubwa.
Where Jesus was born.
Oh. Hori la ng'ombe.
What do we call in English?
A manger.
Yes. This is what I'm saying.
Hallelujah. Okay.
Hallelujah.
Hallelujah.
This is a manger where Jesus was born, where the cattle sleep, where the cattle urinate, where the cattle bring their feces.
Hapa hili ni hori mahali hapo Yesu alizaliwa, mahali ambapo kondoo walikuwa wakilala, mahali ambapo kondoo walikuwa wanakojoa, mahali ambapo kondoo kuleta uchafu wao.
Hallelujah.
Haleluya!
Not a good place.
Si mahali pazuri, maanake Biblia inasema walitafuta mahali pazuri, mahali ambapo pa wageni wanalala, hawakupata sehemu yoyote, wakaambiwa kuna mahali pamoja pekee, mahali ambapo ni pazizi, mahali ambapo Yesu alizaliwa katika zizi la hori.
Because the Bible says they try to look for a better place where the visitors normally sleep, but they could not find a place. But they were told there is only one place in the manger. That is where Jesus was born. Hallelujah.
Haleluya!
Do you want it to be CITAM?
Je, unataka kuwa hapo?
Do you want this to be Baptist?
Unataka kuwa kama makao ya CITAM?
Oh, praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We don't come here to sit and pray.
Hatukuji hapa kutafuta na kuomba.
When people are praying, those who have money are seated down.
Wakati watu wanaomba, walio na pesa wameketi chini.
There is a church where you go, there is a basket of magazines, a business magazines.
Kuna kanisa unaenda, kuna ambapo ni biashara.
Hallelujah.
Haleluya!
They have a basket of business magazines.
Wana chombo cha biashara,
Because all the people there, they are businessmen.
maanake watu wote wanafanya biashara, wana sehemu ya biashara.
They have a place of business. So some of them came there not because they came to worship God.
Wengine walikuja pale, si ati walikuja kumwabudu Bwana,
They came to collect the business magazines to see what is prepared.
walikuja kutafuta vitabu vya biashara, waone kile ambacho wameandaliwa.
Hallelujah.
Haleluya!
Because their minds are not in the gospel.
Maanake mawazo yao katika Injili, wanakuja kutafuta ambapo kutafuta biashara ya kupatiwa.
They are coming to look for tenders. Hello.
Halo,
No prayers.
hakuna maombi.
Money is not everything.
Wacha nikwambie, pesa si kila kitu, utajiri si kila kitu.
Riches is not everything. I say wealth is not everything.
Wacha niwaambie, utajiri si kila kitu.
Wealth without Christ is nothing.
Utajiri bila Kristo ni bure, lakini tuna Yesu.
But we have Jesus. That is why we come here to pray.
Ndio kama tunakuja hapa kuomba.
Some of those people, when you go
Watu ukiangalia miongoni mwa watu unapoenda,
to some of the houses of those people, they have cancer, they have diabetes, they have a lot of sickness.
unapoenda katika manyumba zao, wana saratani, wana kigonjwa sukari, wana magonjwa mengi.
But here when we come, we don't look on what we are having.
Lakini hapa tunapokuja hatutafuti kile tunatafuta tulicho nacho.
We just allow ourselves.
Tunajiruhusu, tunajipeana tu, tunajipeana kwa Bwana.
We give ourselves to God and tell the Lord, here we come.
Tumwambie Bwana, hapa tunakuja.
Some of us normally sleeps down,
Wengine wetu tunalala chini, unaomba zaidi.
praying harder. Because the Bible says, pray without ceasing.
Maana Biblia inasema omba bila kukoma, omba hadi kitu kitendeke.
Pray until something happens. Hello? That is why you can hear.
Kwa maana unaweza sikia
Our brother came on Sunday, only on Sunday.
ndugu yetu alikuja Jumapili pekee.
For our visitors, this is the second day for him here.
Huyu ni mgeni wetu, kwa yeye ni mara yake ya pili kuja hapa.
But on Sunday, there is a miracle followed him.
Lakini Jumapili kuna muujiza ulimfuata.
He was called back to work.
Yeye aliitwa arejee pale kazini.
He just showed me the car keys, and I hold the car keys.
Alinionyesha kiufunguo wa gari na nikashika ufunguo Jumapili.
I told him, my brother, they will look for you.
Nikamwambia ndugu yangu, watakutafuta, watakutafuta.
They will look for you. Not even a week, less than a week.
Wacha nikwambie, ni muda mfupi, hata si wiki, wameshamuita arejee kazini.
They have called him back. There is God here.
Wacha nikwambie, kuna Mungu mahali hapa, na Mungu za Mungu, nguvu za Mungu zinatembea, nguvu zinaweza kuokoa.
And the power of God is moving. The power that is able to save. We have a great testimony because the Bible says that where there are two or three in the name of the Lord, God is there.
Tuna ushuhuda huku, maana Biblia inasema walipo ule watatu juu ya jina lake, Mungu yuko pamoja nao.
What proof do you need?
Je, unahitaji thibitisho aina gani?
Some of us here are running away from this church.
Wengine wetu wanakimbia kutoka katika kanisa hili.
Oh, we cannot be in a kibanda.
Hatuwezi katika mabanda.
I'll just continue calling this a kibanda.
Endelea kuita kuwa hapo mahali ni kibanda.
But I want to tell you, the days are coming.
Wacha nikwambie, siku inakuja, na wacha niwaambie ni neno la unabii.
And these are prophetic words. The days are coming.
Siku zinakuja, watakuwa wakisema
They'll be saying that I was under that man of God.
nilikuwa chini ya mtumishi wa Mungu, ninajua huyo mama
I know that mama. He used to be in the kibanda, that mashimoni.
alikuwa kwa hiyo kibanda pale mashimoni.
Days are coming.
Siku zinakuja, siku zinakuja.
The days are coming. We know our God.
Tunajua Mungu wetu ni Mungu anayeishi.
He's a living God. He's just a matter of time.
Ni wakati tu tunasubiri.
When Jesus was doing his ministry, it was only for 3.5 years, if I'm not wrong.
Yesu alipokuwa anafanya huduma wake, ilikuwa ni kwa miaka 3.5.
Hallelujah.
Haleluya.
In 3.5 years, he went through persecutions.
Kwa miaka 3.5 alipita kukataliwa, alikataliwa.
He went through rejection. But the Bible says, after they had killed him,
Lakini Biblia inasema baada ya kumuua Yesu Yeye alifufuliwa tena,
he He was resurrected. And he was taken into his glory.
akapelekwa katika utukufu wake.
And right now we are preaching about Jesus.
Na sasa hivi tunamhubiri Yesu Kristo, Yesu wa Nazareti, aliye na nguvu za kuponya, aliye na nguvu ya kurejesha.
Jesus of Nazareth. The one who has power to heal. The one who has power to restore. Let me tell you, or let me encourage you, no matter what is going through in your life, no matter what you're passing through, don't you ever put Jesus aside.
Wacha nikwambie, wacha nikuhimize, haijalishi kile unapitia maishani mwako, haijalishi kile unayapitia, usiweke Yesu kando.
Let Jesus go with you.
Wacha nikwambie, wacha Yesu aende na wewe.
Because even God the Father was together with Jesus.
Hata Mungu Baba alikuwa pamoja na Kristo.
The Bible says, Jesus prayed and he told the Father, the heart is willing, the flesh is afraid.
Biblia inasema Yesu akaomba, akamwambia Baba kuwa roho inataka, lakini mwili umeogopa.
If you are willing, can you take this cup out of my life?
Kama ungependa niondolee hiki kikombe,
But Lord, let not be my will,
lakini sio kwa mapenzi yangu Bwana, wacha iwe kwa mapenzi yako.
but let it be your will. And because Jesus was walking with the Father, the Father told Jesus, it is not your will, it is my will.
Kwa sababu Yesu alikuwa anatembea na Baba. Baba akamwambia Yesu, si mapenzi yako, ni mapenzi yangu.
Some of us, we are in church.
Wengine wetu tuko kanisani, tunapokutana na mapenzi ya Mungu tunakimbia kanisani.
When we face the will of God, we run away from the church. We do not allow the will of God, but we allow our own will.
Haturuhusu mapenzi ya Mungu, tunaruhusu mapenzi yetu.
Let me tell you, your own will is leading you to destruction.
Wacha nikwambie, mapenzi yako yanakurejesha, inakupeleka katika uharibifu.
Your own will is leading you to destruction.
Mapenzi yako yanakupeleka katika uharibifu.
But the will of God, after you have become an overcomer,
Lakini mapenzi ya Bwana, baada wewe kuwa mshindi,
after you have become an overcomer, there is a power, there is a victory, there is a blessing, there is a redemption and restoration.
baada ya kufanyika mshindi, kuna nguvu, kuna ushindi, kuna baraka, kuna ukombozi na pia na urejesho.
People will begin to talk about you.
Watu wataanza kuzungumza juu yako.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kibera Church, hold on to Christ.
Kibera kanisa, Kibera kanisa. Shikilieni Kristo.
Hold on to the gospel.
Shikilieni Injili.
Don't care about rejection.
Usijalishi kwa kutukanwa.
Your time is coming.
Wakati wako unakuja.
Your days are coming.
Wakati wako unakuja.
People will speak about you.
Watu wataongea juu yako.
They will talk about you.
Wataongea juu yako.
The greatness, your goodness, because they have seen.
Wacha nikwambie ukuu, uzuri wako, sababu wameona.
Hello.
Hello.
Hallelujah, somebody.
Hallelujah mtu.
Are you here?
Je, uko hapa?
I feel like preaching more because I can feel the atmosphere.
Ninahisi kuhubiri zaidi. Ninaweza hisi kwa mazingira imejaa upako, imejaa nguvu.
He is full of the anointing. He is full of the power. And also I can see people are very active.
Ninaona watu wako dhabiti.
Today there are no sleepers in the house of God.
Siku hizi leo hawalali katika nyumba ya Bwana.
No sleepers in the house of God.
Hakuna kulala kwa nyumba ya Bwana.
No sleepers in the house of God.
Hakuna watu wanalala.
I have active members that are ready to listen about the power.
Nina watu wako dhabiti, wako tayari kusikiza neno na nguvu.
Ozaka ya doski labayade. If you can sleep under this kind of gospel,
Kama unaweza lala chini ya injili kama hii,
come, I take demons out of your life.
njoo niondoe mapepo katika maisha yako.
Hello. Praise Jesus.
Bwana asifiwe.
The way I feel now, I am not here with you.
Vile ninahisi hivi, mimi siko pamoja na nyinyi hapa, niko mahali pengine.
I am somewhere. I feel like preaching more.
Ninahisi kuhubiri zaidi.
Because in the morning we prayed and asked God, let the Spirit, the power of unity come.
Wacha nguvu za umoja zingie.
And because the Bible speaks about the anointing
Lakini za nguvu za nguvu kuhusu mafuta ama upako ambapo iko juu ya kichwa cha Haruni, katika ndevu zake na vazi lake.
that comes the head of Aaron to his beard and to his garments. The anointing represents the Holy Ghost.
Mama huyo mafuta inaashiria Roho Mtakatifu.
And we told God that let this service be full of the Holy Ghost.
Na tukamwambia Bwana, wacha ibada iwe na imejazwa Roho Mtakatifu.
So here there is full of the Holy Ghost.
Hapa tumejaa Roho Mtakatifu.
There is power of Jesus here.
Kuna nguvu za Yesu mahali hapa.
Can I preach more?
Je, naweza hubiri zaidi?
No, stand up.
Simameni kwa miguu zenu.
I know some of you are tired.
Ninajua wengine wenu mmechoka.
They are just throwing you spiritual stones.
Wananirushia mawe ya kiroho.
I feel happy. My brother, are you a visitor? You are not? Sure. Ah. Oh God. Nataka macho yangu izoee watu.
Amina.
Unawezaje kusema wampenda Mungu usiyemjua, ili hali jirani yako unayemwona kila siku? Ah.
Unawezaje kusema unampenda Mungu usiyemuona? Humpendi jirani yako unayemwona kila siku. Yani nasikia tu ni kama nasikia, oh Jesus. I know you are here, here in your power. I know you are here, precious Holy Spirit. I know you are here, here in your power. I know you are here, precious Holy Spirit. I know you are here, Jehovah, here in your power. I know you, precious Holy. Sing, I know,
I know you are here,
here in your power. I know you are here, precious Holy.
Holy Spirit.
I know you are here, here in your power. I know you are here,
Precious Holy Spirit.
Oh, I know,
I know you
are here. Kama kuna mtu anahisi anahitaji kuombewa, just come here.
I know you are here, precious Holy Spirit.
I know you are here,
Here in your power. I know you are here, precious Holy Spirit.
I know,
I know you are here,
here in your power. I know you are here, precious Holy. Oh, I know,
I know you are here, here in your power. I know you are here, precious Holy Spirit.
I know you are here, here in your power. I know you are here, precious Holy Spirit. I know,
I know you are here, here in your power. I know you are here, precious Holy Spirit.
Simama hapa, kuja, kuja, come here. In the name of Jesus, every foundational evil altar in your life, in the name of Jesus, kila misingi mibaya katika maisha yako, hii roho inayokutaabisha mtoto huyu, neno nasema kwamba misingi ikiharibika mwenye yake anapaswa kufanya nini? Kila falme na misingi yote ya kishetani, kila falme na misingi ya kifamilia, kwa jina la Yesu naibomoa. Kwa jina la Yesu naibomoa roho ya kutaabisha. In the name of Jesus. Hilo pepo naling'oa kutoka ndani ya maisha yako. Ndani ya mtoto huyu nakataa watu wa kuita majina yake na kuzungumza mambo mabaya kinyume chake. Roho ya kiburi ndani yake toka kwa jina la Yesu. Madhabahu ya kiburi ndani yake toka kwa jina la Yesu. Naomba roho ya utulivu ndani yake. Roho ya amani naomba ndani yake. Bwana, umesema kwamba ni malaika, mtoto huyu malaika. Naomba roho wako atulie ndani yake. Na nguvu zako zimuongoze. Mabaya asije akatokea kwake. Roho za giza na laana zote zikashindwe. In the name of Jesus. Asante Bwana, maana unaweza. Takasa maisha yake. In Jesus name. Amen. It is well.
Well, it is well, it is well with my soul. It is well, it is with my soul. Haleluya, tumpe Yesu makofi mazuri. Bwana wa majeshi, mfalme, katika jina la Yesu, nabariki maisha mama huyu pamoja na watoto wake, namtakia baraka na uzima. Roho wa Bwana tembea katika maisha yake. Mipango yote iliyopangwa kinyume chake haina uwezo, haina mamlaka, katika jina la Yesu Kristo. Roho wa Bwana chukua ushukani, takasa maisha haya, uyabariki kwa sababu ni Bwana. In Jesus name.